Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli hii? Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupita katika kurasa huu, basi tungeomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kutani on notification ili kuhakikisha kwamba unaweza kupata new updates ambazo zile tutakuwa tunaziweka mara kwa mara. Hatimaye leo tumeweza kupata majibu juu ya kifo cha Faustine Mafwele baada ya Mlilo kuuliza swali kama hilo. Najua ni wengi ambao walikuwa wanajiuliza maswali mengi juu ya kifo cha Mafwele, lakini hatimaye leo Mlilo ameweza kutuhabarisha na kutupa tena mustakabali juu ya uvumi wa kifo cha Faustine Mafwele. Ikumbuke wazi mtu huyo amekuwa ni maarufu sana, huku wengine wakiwa wanamtaja kama ni mtekaji na wengine wakiwa wanamtaja kama ni muuaji. Kila mmoja amekuwa akimtaja Mafwele kwa namna yake tofauti tofauti, lakini leo Mlilo ameweza kutoa mustakabali na picha nzima ili Watanzania pamoja na wapenzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waweze kujua nini mustakabali wa Mafwele na ni wapi alipo. Tuliweza kukusanyika watu wengi, lakini mwandishi mmoja wa habari aliweza kuuliza swali kwa Mlilo na kumuuliza Mlilo, je, ni wapi hasa ambako yupo Afande Faustine Mafwele? Na akawa amedai kwamba wengine wanasema kwamba amekufa na wengine wanadai kwamba ametekwa na kikundi cha uasi au waasi wanaojiita TFF, yani Tanzania Fighter Federation, na wengine wakiwa wanasema amefanyiwa vitu mbalimbali vya kikatili. Lakini hatimaye leo Mlilo ameweza kutoa picha kamili hasa ni wapi alipo Faustine Mafwele. Najua mpenzi mtazamaji, ni swali ambalo hata wewe mwenyewe pia utakuwa unajiuliza na kushtushwa pia na kifo cha Faustine Mafwele, na huku wengine wakiwa wanafurahia, lakini wengine pia tukiwa tuna huzuni, kwani Tanzania tunaunganishwa na lugha moja tu ya Kiswahili. Lugha hii hatimaye inaonyesha kwamba sisi sote ni ndugu, hivyo kila mmoja anapopatwa na shida mbalimbali, basi huzuni inakuwa ni wote pia kwa ujumla. Sasa Mlilo ameweza kutoa ufafanuzi. Ameweza kutoa ufafanuzi. Afande Mlilo ameweza kutoa ufafanuzi huku akikoti maneno ya mwanafalsafa mmoja ambaye aliandika kwamba kila mmoja anakuwa ana fikra yake au ana fikra zake tofauti tofauti juu ya mtazamo wake kwa wakati ule, na wengine akasema anaweza akawajibu, na wengine basi unaamua kukaa kimya kwa sababu ya mitazamo yao. Sasa akawa ametuacha njia panda kidogo baada ya kusema kauli kama hii, kwa sababu kauli kama hii kiukweli imeonekana kama ni tata na wengine pia tukashindwa kuelewa. Je, ni kweli amefariki au hajafariki? Hili ni jambo ambalo linatuacha njia panda, na kama yupo na uvumi kama huu, inaonyesha je, ni kweli yupo au hayupo? Na tumaini kabisa kwamba wewe mtazamaji unatamani kama angetoka hadharani na kusema mimi hapa nipo, lakini ni huzuni hasa. Yes, yeah, ni huzuni. Kwa wengine inakuwa ni furaha, lakini kwa wengine ni huzuni, hususani kwa familia yake.
Kwa watoto wake na kwa jamii nzima inayomzunguka. Na kwa nini wengine wanafurahi wanaposikia mtu fulani amekufa? Kwa nini ufurahi? Kitu gani ambacho amekifanya ambacho kinafanya wewe mpaka ufurahi? Ikumbuke kwamba yeye ni afande wa kitengo cha upelelezi kanda maalum ya Dar es Salaam. Anakulinda na wewe pia. Anakulinda na wewe pia usipate mabaya. Ya, anakulinda kwa sababu yeye ni polisi. Polisi, kirefu cha polisi maana yake popote, popote, neno P maana yake ni popote ovu linapotokea, polisi, popote ovu, neno L linapotokea, inabidi sheria ifuatwe. Hicho ndio kirefu cha neno polisi. Lakini ukija kwa tafsiri nyingine, polisi maana yake ni mlinzi wa raia pamoja na mali zao. Kwamba polisi anakulinda wewe pamoja na mali zako. Hiki ndio kirefu cha neno polisi. Na ukija FFU maana yake fanya fujo uone. Fanya fujo uone au field force. Neno field force, fanya fujo uone, ndio kirefu cha FFU. Na PT ni gari ambayo inatumiwa na polisi. PT ni gari inayotumiwa na hiki kikosi cha field force au fanya